Suala la mwanamke kutaka kuwa kiongozi, kwa namna ilivyo dini, hakuna uzuiaji wowote kuhusu hili, kwa sababu tukitizama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwashirikisha wanawake katika kuwapa haki zao za mawazo, hasa pale alipoambiwa ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna afabayi'ahunna ala yatuna bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fabayi'ahunna. Hapa Mtume kaambiwa watapokujia wanawake wanakuahidi kwamba hawatofanya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hawatofanya kuzini, hawatofanya kuwazulia watoto waliokuwa sio baba zao, wape mkono, yani wakubali.
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba wanawake ni viongozi wazuri sana katika jamii zetu, ndani ya nchi na nje ya nchi, kutokana na mifano mbalimbali ya watu ambao tunawajua, tunawaona katika jamii zetu na hata za wenzetu na karne zilizopita, wanawake ambao wamepewa nafasi na kwa kweli wameweza kuzitendea haki nafasi hiyo. Hii inaonyesha kwamba sio wao tu, hata wanawake wengine wakipewa nafasi ya kuwa viongozi wa ngazi mbalimbali wanaweza kufanya mambo makubwa mazuri na wakaleta tija na maendeleo katika jamii zao. Mimi Yumna Mmanga naamini katika mwanamke. Wanawake ni waaminifu, wanawake ni wakweli, wanawake ni wachapakazi. Tuwapeni nafasi, tuwaunge mkono kwa pamoja ili tuweze kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu.
Limekuja mpaka agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia, ya ayuha nabiyyu, e mtume, idha jaaka almu'minatu, utapokuja kwako wanaume, yubayi'naka, kukubai. Hibai ni masuala ya kuunga mkono katika masuala ya utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawala wa Kiislamu. Basi Mwenyezi Mungu akatoa masharti pale, ala alla yushrikna billahi shay'an la yasrikna. Mwisho wake anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fabayyahunna, bayana nao wanawake. Maana yake nini? Ungana na mkono wanawake katika utawala wako. Kwa maana kwamba Uislamu hakumbagua mwanamke kwenye masuala ya uongozi, isipokuwa ni mitazamo tu na dhana, na hizi zinatokea kwa binadamu kupenda wakati mwingine kumkandia binadamu mwenziwe, kwa sababu tumeona katika mifumo ya ulimwengu hata wanaume kwa wanaume fika pahali wakauzana, wakafanya na watumwa, wakadhalilishana wanaume kwa wanaume. Kwa maana kwamba hizi ni tabia tu za kibinadamu, lakini sio kwamba Uislamu umezungumza vitu kama hivi. Ni sirika tu mbovu za kibinadamu au ni mitazamo tu mibaya ya kibinadamu basi. Lakini Mwenyezi Mungu katuumba sote sisi ni viongozi na kila mmoja ana maeneo yake ya kusimamia, na tunajua kwamba hata wanaume wote wengine hawezi kusimamia nafasi ya urais au nafasi ya uwaziri, ingawaje ni wanaume. Na wapo wanawake ambao wanaweza kusimamia vitu vizuri tu kabisa, viongozi sehemu za juu kabisa, kama tunavyoona leo katika ulimwengu wa leo, na hata tumeona katika Qur'ani, tumekuta story ile ya Malkia Balqis kwamba alikuwa na viongozi wake, alikuwa na wanaume, alikuwa na wanawake, lakini mpaka anafika anashauriana na utawala wake na serikali yake mpaka wanaepusha vita baina ya nchi mbili zitakuwa.